Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Pastor Nick IPM. Jumapili ya tarehe 21 tutakuwa na ibada kubwa sana ya kwenda kuwaona watoto yatima. Sasa mimi nakualika, njoo mapema upendeze kuanzia saa 2 asubuhi kanisani Embassy of God for All Nations. Mimi nitakuwepo kukupokea pale. Karibu sana.
Kwa nini watoto yatima, Pastor Nick?
Watoto yatima kwa sababu tumepewa agizo na Mwenyezi Mungu kwenda kuwasaidia, kuwatembelea, na si kuwasaidia tu bali kuwaonyesha upendo, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ni upendo na sisi pia tumeumbwa kwa mfano wake. Kama tumeumbwa kwa mfano wake, maana yake tuna haki, ni wajibu wetu kuweza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya.
Jumapili ya tarehe 21 watu watakapofika kanisani wategemee nini? Hebu toa mwongozo ambao mtu anaweza akawa amekuja saa 6, pengine anakuja saa 7.
Yeah.
Hebu unaposema tunakwenda kwenye kituo cha watoto yatima, hebu ielezee vizuri ili huyu mtu atakayekuja kanisani Jumapili ya tarehe 21 basi aweze kujua nini ambacho kinaendelea. Karibu Pastor.
Cha kwanza kabisa mimi simshauri afike hiyo saa 6, afike mapema kwa sababu kutakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ili uweze kupata vingi inabidi uwahi kufika sehemu ya tukio. Kwa hiyo usije saa 6, saa 5, njoo kuanzia saa 2 mapema. Tuanze pamoja, tuweze kuondoka pamoja, na nafikiri kutakuwa na vitu vingi mbeleni huko. Kama unavyojua Mungu ana surprise nyingi, lakini sisi pia watoto wake tuna surprise nyingi. Kwa hiyo kutakuwa na surprise nyingi sana siku hiyo ya Jumapili.
Kwa nini yatima?
Yatima kwa sababu ni wajibu wetu. Mungu katupa hilo agizo, kuwajali, kuwaonyesha upendo, na hiyo siku hatuwapelekei tu vitu kama zawadi, tunaenda kuwaonyesha upendo. Yes.
Dini inasemaje juu ya yatima according na imani ambayo wewe unaiongoza?
Imani yangu ya Kristo inaniambia dini safi na njema yenye haki mbele za Mungu isiyo na kuwa nataka ni kuwajali yatima na wajane. Kwa hiyo tunaenda kutimiza mmojawapo ya kukamilisha dini yetu inayoonekana kuwa safi.
Una ushauri gani kwa Wakristo ambao mwezi wa kwanza unaanza mpaka mwezi wa 12 hawajatoa hata shilingi 100 kwenda kumlisha yatima? Wao wanasherekea, wanakula bata, wanakunywa pombe, nyama, wanaruka majoka na kadhalika, na yatima yuko kwenye banda, hana baba, hana mama.
Yeah. Cha kwanza kabisa bibi, sitaki kupeleka moja kwa moja hukumu kwa sababu haya mambo yanahitaji elimu. Unajua usipokuwa na elimu na jambo, of course automatically hauwezi ukaona umuhimu wa jambo fulani. Kwa hiyo huenda hawajafundishwa. Sasa mimi kuwashauri tu, waende IPM TV pale wakafungue pale, watakutana na mafundisho mengi sana, watajifunza vitu vingi sana, especially katika mambo haya ya watoto yatima, na Mungu atawasaidia, watabariki. Lakini mtu yote anayesikiliza hii video na kunitazama, Mungu akuwezeshe huu mwezi wa 12 unapokula sikukuu yako na watoto wako nyumbani, usiache au usishindwe kwenda kumuona mtoto yatima. Mtembelee sehemu yoyote ile, au mtu yoyote mwenye shida, mwenye changamoto, ili naye pia aweze kufurahia sikukuu hii pamoja na wewe.
Kwa nini imani yetu ya Kikristo hailioni swala la yatima kama ni swala ambalo ni zito sana? Masadaka yako mengi, sadaka ya dhambi, sadaka ya laana, sadaka ya kupanda mbegu, kuna masadaka mikapo hata 100 nafika pale. Kwa nini sadaka ya yatima imani yetu ya Kikristo haiipi nguvu kama sadaka nyingine?
Yeah. Swali zuri kabisa. Prophet, kama mimi ninavyoelewa, kama nilivyosema mwanzo, haya mambo yanahitaji elimu. Ukiwa na elimu ya jambo fulani, nazungumzia sio dini tu ya Kikristo sasa hapo, dini zote au kila mtu, elimu yako na uelewa wa jambo fulani ndio unakufanya ili uweze kufanya jambo fulani. Kwa hiyo sasa kama hauna elimu, maana yake automatically hauwezi ukaona umuhimu wa kwenda kuwasaidia watoto yatima. Kwa hiyo maana yake watu wapewe tu elimu. Viongozi wa dini wa pande zote, Waislamu, Wakristo au wale viongozi katika jamii ma inspiration, tuwasaidie kuwafundisha watu, kuwapa elimu kwamba kuna umuhimu wa kuwasaidia watoto yatima. Watu nafikiri watabadilika tu. Yes.
Wewe unafanya mara ngapi kwa mwaka?
Mimi kusema kweli nafanya mara nyingi sana. Mara nyingi sana, siwezi hata kucount kwa sababu kama unavyojua sisi watu wa mitandao sana, kila kitu tutaposti. Tunaposti vile vitu ambavyo vina haja au vina umuhimu, lakini tunasaidia watu mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi sana bila idadi.
Watu hucomment kwamba mnapokwenda kwa yatima mnaonesha vitu mnavyovipeleka, mnaonesha vyakula, mnaonesha kwamba sadaka inatakiwa ifichwe.
Yeah.
Wewe una ushauri gani juu ya hilo swala? Maana hiyo ni comment ambayo imekuwa ni nyingi sana, mtazamo mkubwa kwa watu ambao wanakuwa wanatufuatilia. Na mimi kama mwandishi wa habari IPM nina haki ya kukuuliza swali hili. Wewe ni mtumishi wa Mungu, karibu.
Cha kwanza kabisa, kama nilivyosema ni elimu. Tunazungumzia masuala ya elimu. Elimu hauwezi kuwafundisha watu ukiwa umejificha. Hauwezi kuwafundisha watu elimu ukiwa uko chumbani. Elimu unawapa watu sehemu hadharani, sehemu ya uwazi. Sasa kama unataka kuwafundisha watu watoe wawasaidie watu wengine, hali ya kuwa hauonyeshi mfano, watajuaje au watakuigaje? Ili uwe mfano mzuri, inatakiwa watu wakuone kwanza unafanya kitendo fulani, ndivyo watu wanavyo Kufuata na wewe pia. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya mtu kuonyesha sadaka yake, especially kama wewe ni kiongozi wa jamii, watu wanakufuatilia ili waweze kuona umuhimu, waweze kuona uzito wa lile jambo. Lazima wakuone wewe kama kiongozi kwanza umefanya, nao ndipo wanafuata nyuma. Yes.
Mungu akubariki sana Pastor Nick. Neno la mwisho kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla, kwa kuwa sasa hivi unafuatiliwa na kuangaliwa na Afrika na dunia kwa ujumla. Karibu.
Mungu awabariki sana, tupendane na tuonyeshe upendo na kuwasaidia watu wengine ambao wako katika hali duni. Mungu awabariki sana.
Hii ni IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Hauna mipaka. Mungu awabariki sana.
Huyo ni Pastor Nick, Pastor kijana, Pastor handsome.
Aha.
Nisiendelee sana nyuma ya kamera.